Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Paula. Sasa hivi Paula unajua amefikia hatua sasa maneno ya watu yameshamchosha, ameamua kuwa na wajibu. Na unajua watu wanakuwa wanamuongea sana, wanamuita mdangaji, wanamuita si ana tabia hii, kila mtu anakuwa anaongea la kwake, lakini sasa imeshakuwa too much unajua. Hata kama basi ni kumwongea mtu inafikia hatua sasa naye anachoka, hata kama alikuwa ni mpole kiasi gani, inafikia hatua anasema kwamba hapana, ni wajibu kwa sababu hawanilishi, hawanivishi chochote. Kuna peji moja nakumbuka siku mbili hivi nyuma iliweza kumposti mama alikuwa ni Mama Paula pamoja na Paula mwenyewe ambaye inamaanisha Kajala pamoja na Paula, na kusema kwamba Mama Paula akiwa anafundisha udangaji na mama yake. Yeye mama yake akawa amechukia, akawa amemjibu kwamba hivi kama ni mdangaji ashaye kumdangia babako, kwa sababu unaona ni vitu ambavyo yani wanakuwa wanachukia, maneno ni yale yale kila siku, mara aende shule nini. Kuna kipindi aliambiwa Paula nenda shule, akasema kwamba yeye amepangiwa next level. Anakuwa anaamua kuwajibu kwa sababu inakuwa ni too much. Mtu unakeleka kila siku aviishi vitu, unakuwa mnamuongea, utafikiri nyie ni wanasema kwamba mnamuongea mtu utafikiri nyie ni watakatifu sana kuliko yeye, kwa sababu kwa saa moja tu mnakuwa mnaitumia kama fimbo kwake, kila siku mnakuwa mnamwandama kwa maneno maneno maneno. Sasa kuna peji moja hapa ya udaku imekuja kumpost na kusema kwamba kwa hiyo Paula ni mdangaji. Inasema kwa hiyo Paula ni mdangaji. Paula akaja kumjibu kwamba nimemdangia mjomba wako au, afu kaandika pale mwishoni tusi zito sana. Kwa hiyo siwezi nikalitaja, lakini anasema kwamba kwa hiyo Paula ni mdangaji. Paula akamjibu kwamba nimemdangia mjomba wako au, kilichofuata pale ni tusi zito sana. Akasema kwamba huyu akaja kusema kwamba sasa hivi Paula ukimzingua anapita na wewe, ila mbona akapanic hivi siku hizi, kisa kaitwa mdangaji? Ni kweli nini? Mbona anakuwa na hasira? Umeona, baada ya kusema hivyo huyu hapa kaja akacomment akasema kwamba post umefuta, akasema kwamba kananichamba sana siku hizi, akatoto hadi nimeamua kufuta post kiukweli, maana Paula amekuwa ni moto. Kwa maana yake kanawapelekea moto, of course inabidi asiwavungie, mmezidi kukaonea, mnakaita kadangaji kadangaji. Na maana kamemjibu kwamba maisha yako mdangia mjomba wako, alafu kakatukana tusi zito sana, siwezi kulitaja. Huyo akasema kwamba pole ise, akasema kwamba ukome mwanaume, unakuwaje mbea mbea, unakuwa unamfuatilia mwanamke. Akasema kwamba ukweli unauma ni kama story, ndio maana ameamua kukujibu hivyo. Akasema kwamba sawa, ila lala basi na wewe kaa usiku unatafuta nini? Wasema kwamba nauliza guest kwa Mpalange hapo, jibu ndio. Eti kama unauliza guest kwa Mpalange, jibu lake ni ndio, kwamba hawaka toto ni kadangaji. Lakini sasa kudanga, lakini yes ana mpenzi wake Rayvanny. Kwa ni kwa au kuwa na mpenzi mmoja pia ni kudanga. Kwa sababu najua mimi kudanga ni mtu ambaye mwanamke anakuwa anadangia wanaume tofauti tofauti, yani sio mwanaume mmoja. Kwa hiyo anaweza kawa na Asmani, kisha akawa na Abdara, kisha akawa na Juma, Shabani, nani. Hivyo nasema kama huyu hapa anadanga, yani ana tabia tofauti tofauti, ni mzinzi, ni maraya. Sasa huyu akiwa na mpenzi mmoja, yule anakuwa sio mdangaji. Kwa hapo nasema huyu ana mchumba wake. Unasema kwamba mimi ninachojua Paula hana account. Hana account Inter. Si account Inter ndo si Twitter si Inter. Wanasema kwamba ni kweli, anasema kwamba mwacheni bana. Wakasema kwamba ndo mkomake sasa kumuuliza maswali ya kipuuzi. Wanasema kwamba koma kabisa. Wanasema kwamba mapema sana ise. Wanasema kwamba hapo akijaumana kimekuma wewe, maana wewe ndo umempeleka maneno na umekoma kwa kujibiwa jibu zuri sana. Akasema kwamba mkome kabisa kumfuatia mtoto wa watu. Anasema kwamba jamani, kwani anadangia uchi wetu, kama anadangia uchi wenu mnateseka nini sasa? Kama hata kama akipata maradhi ni yeye, atakufa ni yeye. Kwa hiyo muacheni na maisha yake. Kila siku Paula Paula Paula, tumechoka na sisi sasa. Hao ni mashabiki zake, anakuambia hata kama anadanga hatumii viungo vyenu, hata kama atapata maradhi ni yeye, hata kama chochote kitakachomkuta ni yeye, ni juu yake. Kwa hiyo mwache, mnafuatia maisha ya kwake, kwani nyie nani anayewafuatilia? Huyo anasema kwamba unataka kupigwa wewe, siku hizi ana bodyguard ujue. Kwa hiyo mkiendelea kumfuatilia, ipo siku yenu mtakuja mkipata cha mtema kuni. Huyo anasema kwamba mdangaji kweli, alafu hiyo rangi sasa utafikiri yuko hivyo jamani, wakati ukimwona live du unaweza kukimbia. Anasema kwamba hataki utani sasa hivi, ameshakuwa na ameamua kuwa na wajibu. Zamani alikuwa anaogopa, sasa haogopi mtu yeyote.
Ataendelea kuwajibu mwanzo mwisho. Wanasema kwamba kwa nini mdangaji sasa jamani? Wanasema kwamba mnamkosea sana, kwani kuwa na boyfriend ndio kuwa mdangaji jamani? Yeye ana mwanaume mmoja ambaye ni Rayvanny na tunafahamu hivyo. Kwani ushawahi kumkuta sehemu gani anajiuza au anadanga? Hebu acheni hizo. Wanasema kwamba acha adange, isitoshe hivi ni vitu vya kawaida sana. Vinakuja mwisho wa siku naacha mwenyewe. Wanasema kwamba shule zimefunguliwa, aisee Kalima Story, mwambie mtoto wenu aende shule. Wanasema kwamba kupatwa kwa Nikki Mastory. Wanasema kwamba lini shule jamani, mtoto mbona wenzake ameshaenda shule, yeye bado yupo mtaani, kulikoni? Lakini mamake alisema kwamba anaenda shule na hatasomea humu Tanzania, ataenda nje ya nchi, huenda inaweza ni Kenya, Uganda au nje kabisa ya Afrika, hatujui. Lakini mamake anasema hatasomea humu, na hii ni kwa sababu kulinda nani yake, unajua kulinda jina lake. Unajua kibongobongo hapa Paula anajulikana sana. Kwa kwenye hata shule ukipelekwa hata kwenye shule fulani ukuta walimu wanakuwa wanakufahamu kwa sababu ya maisha yako ya mtandaoni. Kwa hiyo inabidi utafute mazingira ya kumweka mtoto awe salama, aweze kusoma, ile concentration ya shule iwepo. Lakini ukifika shule zetu za kibongobongo na walimu walivyo wanakuambia kadangaji haka, unaita udangaji dangaji hapa shuleni. Kwa hiyo lazima ile inakuwa inamuondolea muda wa kusoma, concentration inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo ni vizuri sana walichofikiria kumtoa nje ya Tanzania kwenda kusoma nje ya nchi ni vizuri sana, kwa sababu wamemwepushia mambo mengi sana. Unasema kwamba mnazingua sana watu pasipo mnazinguaga watu pasipo sababu yoyote. Unasema kwamba mbaya zaidi anadanga na makungu bila woga. Sabasaba wamepauka midomo sugu za midomo kwa kazi zao rasmi. Wanasema kwamba ungekuwa wewe ungejisikiaje waambie wewe ni mdangaji? Koma kabisa kwa jibu zuri alokujibu. Wanasema kwamba mtoto si anafuata tabia kama za mamake. Anasema kwamba njoo DM kuna video zangu. Wanasema kwamba du, umekomeshwa kabisa kwa jibu hilo zuri, nimempenda pia. Ya, mara moja moja hivyo anawajibu, naona watu wataachia kuwa na mchambo anamuongea. Unajua bana, sio vizuri. Wanakuambia sometime hayo maisha ambayo unamwongea mwenzako, hebu yageuze yaende yawe kwako sasa. Yani wewe ndio unachambwa hivyo, unadanga, unafanyeje, una tabia, kila mtu anakuposti hivyo, atajisikiaje? Of course anajisikia vibaya. Kwa hata kama tabia anaifanya, unaweza kuwa unaifanya lakini utamani kuongelewa na mtu yeyote akuongelee kwa mabaya. Unafanya tabia fulani lakini siku ikianza kuongelewa, kila mtu anaongea kwamba una tabia aina hii, lazima ujisikie vibaya. Kwa hiyo Paula anajisikia vibaya kwa unamuongea anadanga, ni mdangaji. Ndio maana nafikia hatua anajitoa fahamu, anaamua kuwajibu, anatukana hadi matusi. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo na mimi nitapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.